Uwepo wa watu wote, meza kuu, wazazi pamoja na wanafunzi, itifaki imezingatiwa. Kwa majina mimi naitwa Hashim Abdalla Mtangala, ndio mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Al Hashim Limited, ambao tunajishughulisha kutoa huduma zinazoenda kwa jina la Faida. Kwa tunayo Faida TV, tunayo Faida Digital Printing na tunayo Faida Product ambazo ni bidhaa mbalimbali za kijasiriamali ambazo zinazalishwa hapa hapa Nachingwea, na hizo huduma zingine zote zinatengenezwa hapa hapa Nachingwea. Kwa hiyo naomba mgeni rasmi utambue hivyo na utupokee vijana wako ni wana Nachingwea. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia nitumie nafasi hii kushukuru uongozi wa shule na idara ya elimu ya wilaya kwa ujumla kwa kuona kwamba tunafaa kushirikishwa kwenye hili jambo. Kwa mara ya kwanza tumeletewa hili jambo, tumeshirikishwa, tukalipokea kwa sababu tayari huko nyuma tuna ushirikiano mzuri na shule yetu ya Nachingwea Girls. Tukaona na sisi tutie nguvu zetu kuwezesha kile ambacho wenzetu wamekikusudia. Kwa hiyo tukalipokea, tukalipeleka kwenye bodi yetu ya wakurugenzi ya Al Hashim Company Limited, tukalijadili, tukaona tuna kila sababu ya kuungana na walimu wetu kulifanikisha hili jambo. Hili jambo limeenda kwa jina la Mwana Kwetu. Sisi kama Al Hashim kwenye session yetu ya Faida TV tuna kipindi kinaitwa Mwana Kwetu, na tunasema Mwana Kwetu kama Al Hashim Limited tunathamini thamani ya Mwana Kwetu, na ndiyo maana tukaona hii event tuipe jina la Mwana Kwetu ili tuendane na ule uzito au thamani ya kile kipindi ambacho kipo kwenye TV yetu. Kwa hiyo tunasema Mwana Kwetu tutamlinda. Wazazi, naomba tuungane, Mwana Kwetu tutamlinda, Mwana Kwetu tutamlinda. Wazazi, naona mmepoa sana, sijajua changamoto ni nini. Wazazi mpo? Naomba nisikie vigelegele kutoka kwa wazazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Al Hashim tuko pamoja na shule yetu hii, na nafikiri baada ya kupita hili tuna event nyingine kwenye shule nyingine kama hii. Lengo ni kuungana na viongozi wetu wa halmashauri, lakini pia kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais wetu, jemedari wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha elimu. Na sisi tukasema kwa kile kidogo ambacho tunacho au kile kipawa ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, basi tuwe nyuma yake kumuunga mkono kwenye hizi jitihada za kuboresha elimu.
Yangu hiyo. Mkojo alikiiba. Hiyo imekuwa yangu.
Kwa hiyo tukimaliza hili, nadhani mwishoni mwa wiki ijayo tutakuwa na jambo lingine kama hili kwenye shule nyingine.
Alafu inanuka sisi dagaa na maji ya soda.
Kwa hiyo tukuahidi kwamba tuko pamoja, tutajaribu kushirikiana na halmashauri yetu kwenye lile jambo ambalo tunaona liko ndani ya uwezo wetu.
Watoto ipo naibu kwenda kuwapelekea huku kuwatangazia watoto wale picha. Ziko zimeshaenda amerudi nazo.
Na baada ya hizi shughuli za mahafali, tuna programu nyingine tunaiandaa, tunaifanyia utafiti kama Al Hashim Company Limited. Tunaomba pia tukilileta hilo wazo kwenu viongozi wa halmashauri, mtupokee kama vijana wetu kwa lengo la kuboresha au kuunga mkono jitihada za maboresho ya elimu kwenye halmashauri yetu. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, itoshe tu kusema hayo, lakini pia tulitumia nguvu zetu kama Al Hashim Company Limited tuliokabidhiwa hii shughuli kuwashawishi na kuwaomba wadau wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wametuunga mkono, tuko nao hapa. Wadhamini wenzangu tunao NMB, tunao CRDB, tunao Angelica na wengine wengi, tunaye Shefa. Ni baadhi tu wajasiriamali wadogo wadogo wa hapa Nachingwea, lakini kwa namna moja wameguswa na hili kadri vile tulivyoliwasilisha kwao, wakaamua kuungana na sisi. Kwa hiyo niwaahidi tu viongozi wetu, shule yetu, tutaendelea kuwa pamoja, tushirikishane kwenye kila jambo ambalo tunaona liko ndani ya uwezo wetu, na sisi tutatumia kipawa chetu Kuhamasisha na vijana wenzetu tuone namna gani tunashirikiana. Kwa hiyo naamini kitakachoendelea baada ya hiki kwenye harambee, nafikiri mambo yataenda vizuri, kwa sababu tayari tumejaribu kuhamasisha, tumetumia nguvu nyingi kuhamasisha, watu wametuunga mkono. Kwa hiyo itoshe tu kusema Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru na karibu sana Al Hashim Company Limited kwa huduma yoyote ambayo.